Wewe mtu mbaya sana wewe. Wewe sio kumfukuza dadangu kama mbwa, mshenzi mkubwa wewe. Wewe sio wa kumwacha dadangu anapata tabu, wewe unahangaika na wanawake zako huko barabarani. Nafikiri taarifa mimi sijapata. Na kuchukia kishenzi yani. Wewe dadangu alikuwa anakusaidia, wewe si alikuwa anakusaidia, lakini leo hii umeshalijua jiji. Basi unajua na namna gani vipi unajifanyia ndo machino, unajifanyia cha kibobu, kapelo unageuzia nyuma, unavaa pensi nyeupe, unamechisha pensi na fulana. Wewe nini rafiki yangu wewe fadhiliki wewe, mbwa mbuzi.
Kwa hiyo ndugu yangu Pumba, umemeza flash, umemeza MP3 au CD ya kuingiza nyimbo 200, au umemeza labda diski, au tuseme kwamba umemeza 1 terabyte.
Wewe meza ulimi mpiga debe.
Sawa, na mimi nimemeza ulimi wa bubulu siongei.
Au sio? Mimi toka kipindi hicho nilikuwa nakumind kweli. Ushaelewa wewe sio kwanza sio kunilisha mimi nyama.
Kwa ndugu yangu wewe sitaki kuniongelesha chochote, sawa? Mimi na mambo yangu hapa nimepoteza ndo natafuta hivi.
Wewe unatafuta nini?
Mimi nimepoteza dola 2000. Ndo natafuta hapa sasa hivi, alafu unakuja kunichanganya. Usiniambie vitu ambavyo vimepita way back huko. Manake nini bwana, hizo flashback za zamani sitaki.
Dola 2000? Dola 2000?
Ndio.
Sasa sikia mwanangu, mimi nilikuwa naenda jeshini.
Nini?
Nilikuwa naenda jeshini. Mama amenipigia cross dongo kazi ya jeshi.
Hiyo kazi ya jeshi mimi nilikataa.
Hiyo umekataa kazi ya jeshi?
Eh, nimekataa. Usinitoe kwenye mahindi yangu.
Bwana sikia tena ulivyomwacha dadangu sawa sawa, yule alikuwa malaya sana bwana.
Ah, kwa nini umeamua kwa malaka sababu dola 2000?
Ah, mimi nimerudi katika ugentleman.
Sio gentleman.
Ugentleman.
Hizo ni tamaa.
Jamaa vipi?
Nenda bwana.
Dola 2000 mwanangu
Nimepoteza mimi dola 2000 nakwambia.
Sasa je, tunaweza tukaungana katika hilo swala?
Ah, weka umeamua kutoa msaada sawa.
Mimi siendi sasa hizi, gari linasubiria, mimi siendi.
Sawa, haina shida.
Lakini inapopatikana na mimi naambulia kitu.
Bwana wewe kwanza tafuta dola 2000.
Umepotezea wapi sasa?
Sijui, lakini ndio njia ambayo nimepita mimi. Na upepo kama unavyojua unaweza kusafisha kutoka njia moja kwenda nyingine. Wewe unaangalia njia zote za karibu.
Nani hiyo ya gazeti?
Ukiona lazima unitue. Njia ndio hii.
Basi taratibu mwanangu tutaiona. Ujue zile hela zina alamu.
Eh.
Lazima tutaiona.
Alafu una upepo, unajua yeye anaweza kapeperuka kaenda hadi pembeni. Kwa macho yako unavyoenda hivi, unatakiwa unayatanda kama tandam.
Ah. Au niyafunue kwa hivi, niyabidue hivi.
Eh, wewe bidue tu kibidubidu.
Mwanangu, jana usiku mimi sikulala kabisa yani.
Kwa nini mwanangu?
Yaani maisha ni kila siku, yani siku zinavyozidi kwenda yani maisha yanazidi kuwa magumu.
Ndio.
Kwa maana hiyo Mungu mimi kali nimefikiria sana. Unajua Tanzania hapa watu wengi sana wamezoea kufikiria, unasikia oh, umezamia meli, umezamia meli. Yaani mimi sasa hivi wala mimi nakwambia mimi naenda kuzamia ndege.
Ah?
Wallahi mimi nakwambia. Yaani kwa maisha yalikopo sasa hivi haya, mimi siwezi kubali mimi kuishi maisha haya.
Acha basi yao.
Yaani kila siku zinavyozidi kwenda yani badala kusema leo inapungua, yaani yanazidi kuongezeka ni kwa magumu magumu magumu.
Ah.
Ah, na umri huu ndio umri wa kutafuta. Yaani ukishapita umri, unajua ukishafika umri mkubwa huko maana tayari kwa nguvu za kutafuta maisha na kwa tena nini? Hakuna.
Kweli kabisa mama.
Kwa mimi siwezi kukubali mwanangu. Bali sasa hivi mtu akinipa dili yoyote ya kumkata mtu shingo, ya kumkata mtu sijui masikio, sijui yaani mimi dili yoyote tu mradi mimi nipate nini? Mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kuzamia ndege Tanzania hii. Mimi siwezi kubali kwa maisha haya mwanangu.
Ah.
Ah, sawa. Maisha kila siku magumu tu mwanangu.
Oya. Vipi?
Mwanangu, sikilizeni, unajua sisi tuchanganyikiwa na maisha yetu saizi hapo. Maana tuchanganya, unajua unakuja tukuelewielewi. Vipi?
Vipi baba?
Nakwambia hivi, wewe unavaa kofia nyekundu ndo alinipigaga mimi ngumi mpaka tukaonana na brother Frank. Na shemeji Frank.
Ah.
Ndo huyu aliyosababisha yote huyu.
Sasa kuna mambo ya hela yeye atakumbuka mambo ya ngumi. Kwanza hawezi kukumbuka.
Ah, sijui.
Achana nayo hayo mambo ya oya nyie, sikilizeni nyinyi. Nyie mmekaa kaa tu kijiweni, ngojeni mimi wanangu niwape dili. Oya, mimi namalizana nao basi.
Eh, wewe ongea nao, malizana nao tu.
Bwana wanangu mimi nina dili. Dili mimi ni kama nilivyokuambia, mimi ni mwanajeshi, yule ni raia. Tumepoteza dola 2000.
Dola 2000.
Kwa hiyo tunahitaji kwenda kuzitafuta dola 2000. Sijui mko tayari niwape mchongo?
Eh, mwanangu yote siamini yani. Sasa hivi nilikuwa nawaza masuala hayo hayo.
Au sio?
Eh.
Baridi wanangu, twendeni.
Eh, maisha yalikuwa magumu hivi hapo unakuja kutafuta dila kiwepesi wepesi utafuta dola 2000. Mwanangu twenzetu kama vipi?
Au sio?
Eh.
Oya, au vipi baba?
Eh, sawa wewe tu.
Ah.
Eh.
Fresh.
Eh, wewe tu.
Inuka twende nichangamke.